Weka kura. I'm not here to joke with you guys.
Nimrod Mbithuka Mbai, kiongozi na mbunge wa Kitui Mashariki, ndilo jina ambalo litakumbukwa siku zote katika ulimwengu wa viongozi wa Toro. Siku ya jana katika kaunti ya Kajiado, eneo la Kitengela, anaonekana kwenye kanda ya video akimkaripia, akimfokea na hata zaidi kumzaba kofi afisa kutoka kampuni ya umeme ya Kenya Power. Ni hisia mbalimbali, hisia mseto ambazo ziliwafika Wakenya na haswa wakazungumza zaidi, haswa ni kwa namna gani kiongozi ambaye alichaguliwa kutetea maslahi ya Wakenya walipa ushuru kwa namna moja au nyingine anaweza akamzaba kofi na hata kumsababishia majeraha afisa huyo kutoka kampuni ya Kenya Power. Wakati haya yanajiri, maafisa wa polisi walianzisha msako dhidi yake na bila shaka asubuhi ya leo walipata kumkamata, na labda baadaye tutakuwa tunasubiria kuona iwapo atakuwa anafikishwa mahakamani kujibu mashtaka dhidi yake. Vile vile leo hii tunatarajia kuona iwapo kampuni ya Kenya Power watakuwa wanatoa ripoti kamili haswa kuhusiana na dhuluma ambayo mmoja wao alipitia siku ya jana mikononi mwa mbunge wa Kitui. Wakati hayo yote yatakuwa yanajiri, Mo Radio tutakuwa tunazama na kuzuka, lakini zaidi tutakuwa tunakufahamisha kwa kina haswa ni upi ndio utakuwa mustakabali wa viongozi, kiongozi anafaa awe na tabia zipi, ni lipi anafaa kulishughulikia kwa njia gani, ni lipi halifai kushughulikiwa na ni lipi linafaa kuachwa. Yote haya yatakuwa yakifahamishwa papa hapa Mo Radio. Kwa hivyo kutoka katika jiji kuu la Nairobi nikiripotia Mo Radio, jina langu ni Ronny Reagan. Shukran za dhati kwa mpiga picha wangu Prince kwa kufanikisha mchakato mzima.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.